Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ikhwani al-ajilla, tunaishi ndani ya masiku matukufu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrullahi al-mu'azzam, shahrullahi al-mubarak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake tutafunga siku 29 au 30. Tunaishi ndani ya darsa, tunaishi ndani ya semina, semina ambayo tunapata darsa la utiifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna gani Mwenyezi Mungu atatuona ni watiifu mbele yake kwa kuchunga yale ambayo anataka tuyachunge ndani ya somo ya Ramadhani. Kuna vitu vya halali tunaambiwa tusivitumie pamoja ya kuwa ni vya halali. Kuna vitu vya haramu vinakuwa ni maradufu zaidi kutovitumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hakuna fursa nzuri kama fursa ambayo tunaipata katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Mama Aisha radhiallahu anha anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla, hadithu muttafaqun alayhi. Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa linapoingia kumi la mwisho anajipinda kwa ajili ya ibada, shadda mizara. Hii ni kinaya ya juhudi ambazo anazifanya katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Wa ahya laila, na anauhisha ule usiku wake kwa maana halali. Wa aiqadha ahla, na anawaamsha wakeze ili afanye nao ibada. Hakadha kana al-Mustafa alayhi salatu wassalam, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumi la mwisho. Ikhwani al-ajilla, hadha rasulullah, hadha nabiyullah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hana dhambi, lakini hali yake ilikuwa ni hii: kana yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Katika maneno mengine ya Mama Aisha, hadithu rawahu Muslim, alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho kujitahidi ambako alikuwa hakujitahidi katika makumi mengine. Jipange mimi na wewe, kumi la mwisho, 10 days hizi siku 10, pamoja na nafasi yako ulionayo wewe, si lolote mbele ya Mola wako, jipendekeze kwa Allah. Kumi hili ni kumi ambalo la kujipinda kwa ibada, ni kumi ambalo la kukaa itikafu, wewe ukahama nyumba yako ukahamia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan 10 ayyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa katika kila Ramadhan, alikuwa akikaa siku 10, anakaa itikafu, anaacha nyumba yake, anahamia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe nani tunakoroma? Tumekoroma miezi 11. Miezi 11 tunakoroma. Mwenyezi Mungu katupa mwezi mmoja, tena katika huu mwezi mmoja ametupa siku 10. Tuachane na nyumba zetu, tukakaa itikafu fi buyuti, katika nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado hilo linatushinda. Tunataka nini? Mwenyezi Mungu atupendeje? Atufanyie nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Muhammad sallallahu alayhi wasallam Rasulullah alikuwa hivi. Mtume wa Mwenyezi Mungu hana shida, lakini mimi na wewe tuna mangapi? Tumemwasi Mwenyezi Mungu katika mangapi? Tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mangapi? Jipange akhil aziz, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusikubali kumi la mwisho la Ramadhan tukalala nyumbani. Almautu yati baghtatan Wal qabru sunduqul amal, kifo kinakuja ghafla sana, na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako. Jitahidi ujui, miaka 50 sasa, miaka 60, 70, unaendelea kulala nyumbani. 10 days hizi zinakupita eti kwa sababu wewe ni mheshimiwa kadha, una nafasi kadha. Nafasi yako haitakusaidia katika kaburi lako. Toka ila baitillah, nenda msikitini ukachanganyike na ndugu zako Waislamu. Usiangalie nafasi yako, huna nafasi yote, huna jambo lolote wewe katika kaburi lako. Kafanya ibada. Na huu ndio mwezi wa kujipinda, ikhwani, ndugu zangu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukifanya hivyo, laala pia ule usiku wenye heshima Lailatul Qadri ukaudiriki, kama si mwezi 21 au 23 au 25 au 27 au 29, ukaipata Lailatul Qadri, ambayo Lailatul Qadri khairu min alfi shahrin. Usiku huo ukikudiriki wewe unafanya ibada, ni kama vile umefanya ibada miezi 1000. Miezi 1000 umefanya ibada, na miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Kwa usiku mmoja tu ukikudiriki unafanya ibada, ni kama vile umefanya ibada miaka 83 na miezi 4. Nani anaweza kupata fursa hiyo ya miaka 83 na miezi 4 ambayo ndio sawa na miezi 1000? Unaandikiwa thawabu hizo. Allahu akbar, walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kusimama qiyamul layl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kusimama Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kusimama katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan kama alivyokuwa mwenyewe Mustafa Mtume sallallahu alayhi wasallam, birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.